Maajabu ya mji wa kishetani ulio chini ya bahari. Ni mimi mwandaaji na msimuliaji wako Ayubu Matias Kwandikwa. Na haya ni maajabu ya Yonaguni. Hii ni moja kati ya maajabu ambayo hajaweza kutolewa majibu ya kuridhisha kabisa. Ni katika pwani ya kusini ya Yonaguni katika kisiwa cha Okinawa huko nchini Japan, ambako kuligundulika kuwa na mji ulio chini ya bahari na unaosadikika kuwa na miaka zaidi ya 10,000. Chanzo cha mji huu ni mjadala mzito sana, ambapo wasomi wengi husema umetengenezwa na binadamu, wakati wanasayansi husema umetengenezwa na matukio asili, yani natural phenomenon. Ugunduzi wa mji huu wa ajabu unatupeleka mpaka mwaka 1995 ambapo mwanamaji aliyezamia maji huko Okinawa alijikuta akikwama kwenye miamba yenye mfanano wa mpangilio wa tofali kana kwamba ilikuwa imebenguliwa kwenye mlima. Mzamiaji huyu ilimbidi auzungukie mwonekano huu wa ajabu, na ndipo alipojikuta akiingia eneo ambalo linafanana kabisa na mji ambao umetelekezwa miongo kadhaa. Mji huu ulikuwa unavutia sana na kumfanya mwanamaji huyu kupata shauku ya kuudhuru mji huu, na hivyo aliendelea kuudhuru mji huu kwa masaa kadhaa hapo baadaye. Huyu ndiye mgunduzi wa mji huu. Kuenea kwa taarifa ya uwepo wa mji huu kuliwavutia wanakiolojia, wanahabari na wengi wapendao kuona maajabu ya dunia. Lakini cha ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja wao ambaye aliweza kutambua mji huu. Mapema miaka kadhaa baadaye, baada ya ugunduzi wa mji huu, mji huu ulijaribu kuelezewa kwa kukusanya shahidi na michoro mbalimbali. Katika zoezi hilo kulipatikana ufafanuzi uliowashangaza watu wengi. Kulionekana na sehemu kubwa iliyo mithili ya umbo la U ambao ulikuwa ni kama geti la kuingilia kwenye jengo kubwa la mawe, ambao yote yalionekana kufiti murua kabisa na kuungana katika nyuzi 90. Mapango ambayo yalionekana kuwa kama ngazi, lakini pia kulikuwa na mitaa kadhaa iliyotengenezwa na mabarabara yalionekana yakikatiza katika mitaa ile. Ngazi zingine zilizokuwa zikielekea eneo la wazi ambalo lilionekana kama eneo la kukutania, lililozungukwa na pea za miundombinu iliyofananishwa na masinagogi ya zamani ya Kimisri. Baadaye wataalamu hawa walitoka eneo hilo na kuelekea kusini mwa pwani ya Okinawa, na kwa kutumia mfumo wa grid search patterns, na wakaweza kugundua kuwa kuna maeneo mengine matano yenye miundombinu ambayo inasadikiwa kuwa waliishi viumbe, ambayo maeneo haya yalikuwa karibu na visiwa vitatu. Maeneo haya matano yalitofautiana kwa urefu wa kina kutoka futi 20 hadi futi 100 hivi. Mitazamo mbalimbali kuhusu maajabu haya ilikuwa ni wakati wake, maana kila mtu aliweza kueleza kwa namna alivyofikiri. Wengi walisema hii itakuwa ilijengwa na wanadamu, na wakatoa ushahidi kuhusu mtazamo wao huu. Walisema kulikuwa na mashimo mawili ya mviringo kama futi 2 hivi kwa upana, na mashimo mengine madogo madogo yaliyokuwa yamepangwa katika mistari iliyonyooka, ambayo yalionekana kuwa jitihada za mwanadamu katika kuvunja miamba hiyo, kama ambavyo tunaona watu wa kale walivyokuwa wakijaribu kufanya hivyo katika maeneo mbalimbali ya dunia. Profesa Masaki Kimura, mtaalamu wa mitetemo ya asili ya ndani ya dunia na majini, yani marine seismology, kutoka katika chuo kikuu cha Ryukyu, yeye aliweza kuonyesha alama ambazo ziliweza kusaidia sana katika kutambua maajabu haya. Alama ya msalaba ambayo ilikuwapo katika maeneo hayo, lakini alama ya V pia ambayo iliweza kuonekana, ambavyo vyote hivi vilionekana kama jitihada za binadamu kuvunja miamba hiyo kwa kutumia vifaa asili vitwavyo kusabi.
Wakati mionekano mbalimbali ya Yonaguni ikionekana, imekuwa pia ikionekana katika miamba asili itengenezwayo kwa udongo iliyogunduliwa na nguvu ya asili na katika nyuzi 90 katika maeneo haya inaonekana kuwa ya kipekee kabisa. Licha ya mionekano ya tofauti ilionekana pale Yonaguni, bado wanasayansi wachache ambao wameamua kusoma kuhusu maajabu haya nao wanasema kuwa Yonaguni ilitengenezwa kutokana na kujongea kwa dunia, yani matukio asili, tectonic movement na natural phenomenon. Mwanajiolojia Robert Schoch kutoka chuo kikuu cha Boston ni mmoja kati ya wanasayansi wanaoamini kuwa miundombinu ya Yonaguni na muonekano wake imetokana na matukio asili, yani natural phenomenon, na imeboreshwa na binadamu hapo zamani sana. Anatoa sababu za msingi kwa kusema Yonaguni ipo eneo ambalo linasadikiwa kuwa na mlipuko, yani earthquake, na hivyo hutengeneza miamba hiyo katika kila baada ya muda fulani. Hii inafananishwa na imani ya msomi mmoja aitwaye John Anthony West. Yeye anasema kuta za mji huo ni miamba ya horizontal ambayo ilianguka wima baada ya miamba iliyokuwa chini kumomonyoka, na barabara zinazoonekana hapo ni miamba yenyewe hiyo iliyoanguka. Usikose kufuatilia sehemu ya pili. Tafadhali subscribe ili usipitwe na simulizi zetu zinazohusu matukio na maajabu ambayo yameitikisa dunia. Na haya yalikuwa ni maajabu ya Yonaguni. Itaendelea sehemu ya pili.